Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea ishu zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zari the Boss Lady, moja ya video yake safi kabisa ambayo inaendelea kutrendi mtandaoni, akilalamika kuhusu simu yake ambayo imeibiwa kwenye shughuli yake ya jana. Shughuli ilienda vizuri, ilikuwa pambe sana. Watu walidamshi, watu walikunywa, wakasherekea, safi sana, safi. Zari White Party ilikuwa imefaana. Lakini tukio ambalo limemwacha midomo wazi Zari ni baada tu ya simu yake kuibiwa. Zari ameonekana akilalamika sana, akiomba hata aliyeiba simu yake hiyo amrudishie hata picha tu za watoto wake. Inasemekana picha za watoto wake zina thamani kubwa sana kuliko hata hiyo simu yenyewe ambayo ni Samsung S Ultra. Moja ya video hiyo nimependa nikusogezee ambayo Zari the Boss Lady bana amelalamika sana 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 siku ya jana kwenye shughuli yake kuibia simu yake. Aliyeiba jamani, amrudishie tu hata picha za wanae. Hebu tuende tukamsikilize Zari the Boss Lady jinsi anavyolalamika, jinsi anavyosikitisha. Tuende tukatazame video hii hapa, tukirejea tutatazama komenti za wadau wamezungumzia nini sakata hili.
Bane mbadde nkyayogera, esimu yange bagibbye ya gold ya S Ultra 20, it's gold.
Kuliko Kifaananyi kyo.
Bane mbadde nkyayogera, esimu yange bagibbye ya gold ya S Ultra 20, it's gold.
Kuliko kifaananyi kyo.
Queen of the White Party, Boss Lady.
Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hiyo waliweka komenti zao, lakini wakasema hivi, wengine wakisema watu tuliosoma Cuba tumeshaelewa anamaanisha nini. Inasemekana labda kule kwenye simu ile kuna connection zake, ndio maana inaonekana analalamika sana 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 sana. Lakini nasi tukasema hebu acha tupitie komenti mbalimbali zimezungumza nini, wameandika nini kwenye kurasa mbalimbali. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, amuulize yule mbaba aliyevaa nguo nyeupe alibeba kipochi chake, akaweka emoji za kucheka. Kweli Zari the Boss Lady kipindi jana anaingia kwenye ukumbi pale, kuna mbaba fulani, achana na boyfriend wake, kuna mwingine alikuwepo pale kwa amebeba kipochi chake na alionekana akiweka simu ile kwenye kile kipochi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sisi tunamuonaga, sisi tunanunuaga chupi zenye zipu wanatuona wajinga. Oh, kwa hiyo simu naiweka kwenye gazipo au jamani, watu wachokozi sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mimi huyo nikiiba, cha kwanza naenda kwenye video kuangalia connection, nikimaliza naingia DM kuangalia yeye na Diamond walianzaje. Oh, we. Yeye akiiba anaenda kuangalia connection, akimaliza sasa anaenda DM kuangalia yeye na Diamond walianzaje. Zitakuwepo kweli au atakuwa ameshafuta kitambo sana, maana ni muda sana. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake naye akasema hivi, bora hajaibiwa Tanzania jamani, uwi tungetukanwa hadi kunguni zetu. Asante Mungu. Oh, bora hajaibiwa akiwa Tanzania, ameibiwa akiwa kwao, nchini kwao Uganda kabisa, nchi mama, nchini alipozaliwa yeye akakulia, baada ya ukuaji sasa akaingia kwenye mishemishe zake za hapa na pale. Lakini anasema ni bora ameibiwa akiwa kwao, kwani angeibiwa akiwa Tanzania hapa tungetukanwa mpaka na kunguni zetu zingetukanwa. Du. Kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, siku hizi watu tunaweka picha na namba za simu kwenye email. Simu ikiibiwa au kupotea, email yako inahifadhi kila kitu. Pole sana. Akaweka emoji zake safi kabisa za kulia, pole. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, uongo huo, huo ni uongo bana. Akasema hivyo, hizo ni laana. Huyu mwingine, hizo ni laana za Hamisa Mobetto, kwa nini umemchukulia bwana yake? Mungu huwa analipa kwa nyakati tofauti tofauti. Na wewe shika huo msiba wako. Lakini huyu da, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nimeiba mimi na nimekuta video yake na yule kibenteni wake ya kwichikwichi, wasiponipa milioni 5 na 3,000 na iachia. Akaweka emoji za kucheka. Oh, Aisha Piskali huyu anasema yeye ndo kaiiba. Anasema amekuta Video ya kibenteni wake ambao watu wengi wanamfahamu kwa Festiboni, wakikwichikwichi wasipompatia milioni 5 na 3,000 du. Kwa hiyo akikupa milioni 5 bado utaiachia, yani mpaka wakamilishe milioni 5 na 3,000. Aha, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani picha si atapiga tu zingine, sasa tajiri gani anadai simu? Oh, sasa picha atapiga zingine. Tajiri gani anadai simu jamani? Picha atazikuta Instagram. Oh, picha utazikuta Instagram bana, hujawahi kuposti lakini utazikuta Insta. Huyu hapa naye aliweka komenti yake safi kabisa, nzuri kabisa. Huyu hapa alisema hivi, mwizi akiipata akili yake kupeleka details zote za simu kwa Mange Kimambi itakuweje sasa du? Oh, dada wa taifa akipata detail itakuweje? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, picha atazikuta Insta, lakini huyu hapa akome, mtu mzima anafanya mambo ya kitoto. Lakini huyu kwani haikuwa pati ya matajiri? Akaweka emoji za kucheka eh? Kwani haikuwa pati ya matajiri jamani? Maswali magumu sana. Kwa hiyo hajailoki, lakini inshallah mami utaipata. Lakini huyu aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, si alikuwa bize kutemewa pombe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, si amuulize yule besti yake aliyekuwa kabeba pochi. Amuulize besti yake aliyokuwa kabeba pochi, mwongo huyo. Lakini du, huyu hapa alikuja akasema, aliweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, si alialika mabosi wenzake, vipi tena waibe simu? Akaweka emoji za kucheka. Oh, si aliiba, alialika mabosi wenzake, vipi tena waibe simu? Lakini huyu hapa kama kweli ni boss lady, it is come to be tracked, au hujui hilo? Kama we kweli ni the boss lady, ilibidi uitrack au hulijui hilo? Lakini huyu aliweka emoji zake za kucheka za kutosha, labda kuna matukio humo, labda kuna matukio humo, lakini aliyeiba atupe connection, pita huko. Lakini mbibi jamani, ana heka heka huyu, lakini maskini, pole sana. Tutakutumia kwenye Instagram picha hizo, lakini du, watu wanaendelea kuweka komenti zao za kutosha za kushato, kila mmoja akiandika analo weza kuandika. Kama huyu hapa alisema hivi, picha tunaweka kwenye Google siku hizi, vipi mama, bado huko nchi gani? Lakini huyu hapa sasa hana Gmail lo. Sasa hauna Gmail, maana picha ungeweka email yako ungepata contact ambayo ni namba na picha zako zote ungezipata. Mama wanakuuliza upo dunia gani? Lakini watu wengi Team Zari wakimtakia pole, lakini wakiwemo na wao wengine wakisema hivi huenda kuna connection. Kila mmoja ameweka komenti yake anavyojisikia wewe, anavyojisikia yeye, na mimi nakusihi endelea kuweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kufuatia na matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye Zari White Party 2022, 2022 ilikuwa imefaana kweli, yani ilikuwa imefaana kinoma noma, lakini ni baadhi tu ya shamra shamra kama za hapa na pale, kuibiwa simu nini na nini, au ni matukio ya kawaida ambayo tumewazoea kwenye party kubwa kubwa, kuwa watu wakubwa kubwa huwa wanapoteza vitu vyao. Lakini nakusihi uweka komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante. Presenter wako Moz Viva.